Ya wapenzi watazamaji wa BBA Online TV, leo tena tukiwa ndani ya studio kubwa sana kwa jina ikitambulika kama EVG Studio.
EVG.
Ya, kwa jina naitwa Jimmy Boy, nikiwa na presenter mwenzangu hapa kwa jina.
E bana, kwa majina naitwa Alie 271 ALLIE 271 katika Instagram, unaweza kunifollow right now. E bana, karibu sana katika EVG Studio, and leo ndo kwa mara ya kwanza tunafanya interview na wajamaa hapa, kwa nadhani yani wana mambo makubwa sana, so tufuatilia kuanzia kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana and usiondoke, ongeza sauti ya device yako unaitumia kwa sasa. E bana, kama ni tablet au kama ni smartphone kutusikiliza, karibu sana.
Kwa majina naitwa David Edwin Kalebi, ni msanii ama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Karibu sana katika kipindi hichi, naamini utabarikiwa. Karibu sana.
Mpenzi mtazamaji wa BBA Online TV, sasa upo katika interview hii na Bwana Kalebi David. So wapenzi watazamaji wa BBA Online TV wanapenda kujua vitu mbalimbali kuhusiana na muziki wako unaofanya. Bwana David Kalebi, unadhani ni kwa nini umeamua kufanya muziki wa gospel?
Jambo la kwanza, mziki wa gospel ni zaidi ya miziki ya kawaida.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu mziki wa gospel ni kupeleka Injili kwa watu.
Ndio.
Unaleta matumaini hata mtu anaposikia, maana umeambatana na nguvu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo nimeamua kufanya mziki wa gospel kwa ajili ya kufikia watu mbalimbali na jamii ya watu ambao hawajafikiwa kwa namna hiyo. Lakini jambo la pili, nimevutiwa sana kufanya mziki wa gospel au mziki wa Injili ili niweze kufikia vijana kama mimi ambao hawajaweza kufikiwa kirahisi, wengine hawafiki makanisani na vitu kama hivyo, lakini kupitia vyombo vya habari, nyimbo, wanasikia na wanapata neno la Mungu kupitia vitu hivi.
Ndio. Sawa, asante. Sasa nina swali jingine la pili.
Ndio.
Je, unadhani ni changamoto gani unazozipata haswa haswa katika mziki wa injili au mziki wa gospel unaofanya?
Changamoto kweli kwenye jambo lolote hakukosi changamoto. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, lakini niseme tu kwa haraka haraka na chache ambazo ninazijua. Changamoto ya kwanza ni fedha. Napozungumzia fedha kwa ajili ya kufanya recording kama hivi, kwa ajili ya kusupport na kufikia jamii. Kwa mfano unatakiwa kusafiri kwenda sehemu fulani ukafanye performance, au unatakiwa ukaandae tukio kama hivyo, ukaandae matamasha mahali pale, unahitaji fedha kwa kweli. Lakini hata kwa ajili ya vifaa mbalimbali, na fedha ni kila kitu, unafahamu. Kwa hiyo changamoto kubwa nayoifikiri na ninayoiona na ambayo inanikumba hata sasa ni kiwango cha kiuchumi kiko chini bado.
Sawa sawa. Na swali jingine la tatu naomba kujua ni jamii wana perception gani au wana mtazamo gani kuhusiana na mziki wa gospel ambao unaofanya?
Kwa upande wa jamii kuna perception tofauti tofauti kulingana na mapokeo ya watu. Wengine wako walio Wakristo, wako walio Waislamu. Unafahamu mambo ya dini, kila mtu ana dini yake. Lakini nyimbo yoyote inapoimbwa na inagusa maisha ya mtu anaweza akaisikia, lakini kulingana na mapokeo yake. Lakini tofauti tu na changamoto kubwa inayokuja kwenye eneo la mapokeo ya jamii ni kwamba vijana wengi, haswa kama vijana, wanapenda starehe na maisha fulani ya uhuru. Wengine wengi wamemwacha Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba unapata mashabiki ama followers wachache, wale ambao angalau wanavutiwa na muziki ule, lakini wengi sana wanavutiwa na mambo fulani ambayo wanayajua wao wenyewe, lakini kutokana na mapokeo na jamii, hali ya jamii husika. Lakini muziki wa Injili bado una followers wengi tu.
Sawa. Mpaka sasa hapo ulipofikia ushafanya recording ya nyimbo ngapi?
Kiukweli hii ndio recording ya kwanza, japokuwa zingine ziko zinaendelea kufanywa kazi, ziko kama tatu. Ya kwanza inaenda kwa jina la Jiandae, kama umeweza kuisikia na tunaisikia mkini hapa, lakini zingine ziko jikoni na zingine nyingi zinakuja.
Sawa. Je, swali la mwisho ni kwamba au tuseme kwamba unaishauri nini jamii kuhusiana na mziki wa gospel, ama unawashauri nini wasikilizaji wa mziki wako unaofanya kuhusiana na mziki wa gospel? Nadhani ni hivyo.
Jambo la kwanza niseme wategemee kuona makubwa na kupata mengi, lakini na shauri jamii kama jamii kwamba Kama una kiwango fulani cha kiuchumi unaweza kuwezesha vijana kama sisi, wawezeshe wainue, kwa sababu wako wengi, watu wengi sana wenye vipaji huko mitaani, lakini wameshindwa wainukaje au waanzaje hatua. Lakini jambo la tatu kwa wasanii kama mimi, kwamba jambo la kwanza na siri ya muhimu sana ndani yao ni kujiamini. Kwa hiyo mtu yoyote atakapojiamini basi ataweza kufanya jambo lolote lile ambalo analihitaji katika maisha yake. Kwa hiyo ajiamini, achukue hatua, alafu afanye vitu kama hivi, atafanikiwa sana.
Shukran sana kaka mkubwa.
Asante.
Shukran sana. E bana, umepata kumsikiliza Bwana David E. Kaleb and nipo na producer hapa wa kutoka EVG Studio na ana machache ya kuongea, sio mengi sana, so endelea kusikiliza and stay tuned katika channel yetu ya BBA Online TV. Bwana Jimmy, naomba karibu sana and upate kufanya mahojiano.